Iyo inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali wa Entertainment PA. The Ace for Amazing always, eh. Niko na mwanangu nguvu hapa. Mkabs one time. Yeah.
Ya Mkabs wewe tuliniita hiyo jina Mkabs. Watu wajuange.
Naona imeshika sana siku hizi.
Nishika mazee nasema Mkabs, Mkabs, hata paka kina Hariricho na ringia jina. Sijui wajuange ilitoka wapi. Sasa mimi kitu nataka kuambia tu ni moja. So niandikie ngoma.
Sawa, haina noma. Bora $700 tu.
Niandikie ngoma. Siku hizi wewe ni mkali.
$700 kuandika ngoma.
Alafu iweze kwa chamba. Sasa hapo sasa wewe ndio baba yao.
$700.
Ina maana gani unajibu Kibe kwa nini kwa wimbo na ana kuongelesha direct?
Yeye akiniongelesha direct inakuwa ni ameongea tu, watu watamsikiza. Mimi nikitoa wimbo ni biashara.
Inakuwa umefikiria, yani umejifikiria kwanza.
Mimi nimejifikiria kwanza, nikaita kampuni nikaiambia vipi nataka usimamie audio, nikaita kampuni nikaambia nataka usimamie video. Mwisho wa siku mimi napiga hela, wewe unaongea tu.
Kibe anaambiwa na watu eti yeye ako kwa mama mzungu Na wewe umemwambia kwa wimbo wewe unafanya kazi na unamwamini Mungu. Mpaka ukaleta kwa wimbo. Inakuwaje mnaamini kabisa Kibe ni Kibenten?
Sijui.
Hujui.
Sina maoni, sina maoni.
Lakini kwa wimbo umetaja, wimbo nimeusikiza karibu 10 times.
Wimbo kwa sababu
That's why tumesema uniandikie wimbo.
niseme tu kwamba mi kwangu tu ilikuwa biashara. I just saw a business opportunity na nikasema kwamba acha nitengeneze hela zangu. Kwa hiyo sikutaka kusema kwamba eti kila kitu nilichosema hapa ni kweli, kila kitu, you understand?
Yeah.
Mimi niliona opportunity ya kutengeneza hela and I mean as a Kenyan lazima ningepiga hela zangu pale.
Okay. Yeah.
Yeah.
Anyway, mwana, mimi kwangu tu naweza kuambia tu kwanza asante sana, shukrani, asante za dhati kwangu mpaka kwako. Inaweza onekana tumepitana kwa viwango, mili, size na kila kitu, lakini akili ikawa ni nyingi sana. So kwangu mimi nataka tu ni humble, nikwambie kwanza asante kwa industry ya muziki ama kwa industry ya Kenya entertainment. Kuna mahali mimi umenieka na kwa hii kamera kuna watu hawajaijua mimi nishaikufanyiaga kazi.
Yeah, by the way.
Ushaniajiri, yani umenitembeza, nimefika mahali mimi sijajua, sijategemea kama nitafika.
Tukaenda Dar.
Tuenda da manze, yani alafu kuna kitu moja tu nilikosea. Yani Mombasa ilikuwa siku moja tuende na ndege, nikakwambia mwana lazima unilipie train kwanza.
Bado hapo. Lazima uonje train kabla uonje ndege.
Lazima nivunje laana za train ndio tuende ndio nipande ndege. All of a sudden vitu zika happen. Lakini mimi naamini kila kitu ki happen.
Nikapoteza ID. Nilipoteza ID. Hatukurudi na nakumbuka.
Balaa ilikuwa ni yako.
Tukirudi.
Tukirudi tulirudi na basi kwa sababu yeye alipoteza ID tulikuwa Mombasa.
Na basi.
Sasa ikabidi sasa, lakini tulifanikiwa tukavuka border tukaenda Dar es Salaam, nikaenda kwa ni yacht ile ya
Tukaenda kwa yacht. Tukapiga bata, tukakula bata kama lote.
bata. Yani raha tu, raha tu. Raha tu. So mi kwangu mimi nasema tu asante. Watu wengi hawajajua mimi nimekuwa na wewe like behind the scene, wanasikia Mkabs, Mkabs. Huyu ndio boss yangu bana, presenter Ali mwenyewe.
Yeah.
So mimi mwanangu, mimi nakuheshimu na siku zote tuzidi. Mimi kupigia simu by the way.
Yeah, true.
Napenda vile una respond kwangu, umeonyesha unakumbuka kitu nilifanya kidogo, hata kama kilikuwa cha maana sana, lakini ulikidhamini.
Kweli, yeah. I say asante sana pia for always, unajua kupata ndugu ambaye anakupigiaga simu kila wakati sio kitu rahisi.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Kuna mandugu wengine hata wa damu ambao pengine sometimes, sisemi wangu, nasema wengine tu.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Pata kuna mtu atakwambia hata hajui aliongea na ndugu yake mwisho lini.
Yeah.
So that means a lot pia to me. Yeah. Asante sana.
Familia ile wema.
Wema watu sote.
Tunatarajia yapi? Kuna mgeni tunamtegemea, tunamtarajia
Nitafikiria kama nitafanya hivyo. Lakini kwa sasa nataka ni focus kidogo tu na kazi.
na kazi. Ukae kama Mulamwah, unataka yani wakija wapate savings zao ziko vizuri.
Yeah, wakija wapate tuko vizuri.
Mipango mizuri. Ufai ukiteseka na watoto pia wanateseka, au sio?
Yeah. Mwenyezi Mungu pia atufungulie milango.
Kweli kweli. So kazi unanitia lini? Ya kupika.
Oh, kupika. Kupika nitakuita hivi karibuni.
Eh?
Tuko na event, kuna event na Morris.
Morris moja moja moja.
Usitaje hilo jina lingine, lakini tuko na event na yeye. So tutakuita mwezi wa 4.
Ile tu. Nashukuru sana. Mwana pressure, pressure, pressure. Yani nakuheshimu na kuaminia kila siku, yani wewe ni mwanangu wa nguvu.
Haina noma. Yeah.
Mtu akiniuliza ulifikaje hapa, lazima nisipotaja presenter Ali kama mahali kwa hii safari yangu mahali nilifika, nitakuwa mimi mwenyewe nimekuwa mnafiki, ninakuwa yani nimekosea kwa vyovyote vile, nitakuwa nimekosea.
Yeah.
So mimi nakuaminia sana. Najua mahali uliniachia kuna vitu Akilini, kuna vitu uliniambia nikadhani labda unanikosea, lakini wakati nilikaa chini nikajua okay, this is the way to go.
Yeah.
So nashukuru sana.
Karibu.
Salimiana nyumbani bro.
Sawa bro, haina noma.
Asante, asante sana.
Asante, ake sawa.
Bila shaka tumebahatika pia kumpata ndugu yake Harry Richie. Umeniambia unaitwa Willis, eh?
Yeah.
Willis, wewe ni unafuata Richie mara ngapi ama yeye anakufuata mara ngapi?
Mi nafuata Richie mara sita.
Mara sita.
Yeah, mara sita.
Richie ni mkubwa hivyo?
Yeah.
Wow. Okay. Then tulikuwa tunazungumza na dadako nikamwambia, nikamuuliza kama kuna one of brother, yani mmoja wa ndugu za Richie tunaweza muongelesha, akaniambia uko around. So wewe niambie wewe unamjuaje Richie ndugu yako? Ni mtu wa aina gani eh?
Richie ndugu yangu ni mtu wa hasira haraka, lakini ukimwongelesha mnaelewana.
Haya.
Wakati unafanya nini, wakati unaongea na yeye unapata amechemka, lakini wakati anarudi chini mnaongeleshana, mnaelewana.
Si anakasirika haraka.
Na ni mtu wa kusaidia watu sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeye amekusaidia kivipi kama kaka yako?
Kama kakangu, hata hii shati nimevaa, nimetoka kwake leo leo hii asubuhi. Ndio akanipea, nimekuja church nayo.
Okay.
Nashukuru.
Okay.
Yeah.
Mkionana kitu ya kwanza yeye kukuambia inakuanga ni nini?
Kitu ya kwanza tukionana, huwa nashukuru Mungu kwa kuniamsha na tumekutana kama ndugu. Na yeye mostly huwa namuita baba. Juu baba alituacha tarehe 5 December 2020. So yeye ndiye alichukulia hapo kwa baba. Juu yeye ndio ndugu yangu mkubwa.
Okay.
Yeah.
Wow. So kwa jambo gani unaweza ambia mafans na pia Richie kwa jumla?
Mafans naweza waambia ile maneno yenye huwa wanarusha kwa mitandao si mzuri. Wakiangalia yenyewe hiyo ni kama makosa. Unaweza ongea ukidhania maybe unafurahisha watu na mwenye unaongelea unamkwaza.
Yeah.
So they must look on what they are talking about.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So Richie naweza mwambia aendelee na moyo huo huo.
Okay.
Yeah.
Wow. Willis, asante sana kwa zio lako, kwa ndugu yako. Si ndugu wengi wanaweza ongea vizuri kwa kaka yao ama kusupport kaka yao. So mimi nashukuru, acha tuendelee hivyo hivyo.
Yes.
Nitakutafuta njia mzuri. Kuna vitu umenificha lakini nitakutafuta tujue ni nini hiyo unataka unatuficha kuambia about Rich. Najua utasema tu. So lazima guys, tunatafuta familia ya Richie. Tunataka watuambie. Unajua sisi tukizungumza kwa mitandao kuhusu Harry Richie, sisi tunazungumza vile tumemuona kwa sababu ya song ile ametoa Vaida. Lakini hatumjui Richie background yake ni ipi. Wale wanaweza kutuambia uzuri wa Richie ama ubaya wa Richie ni familia, mama, ndugu na dada zake. That's why tunataka tuoshe. Kama ni kuchafua vile watu wanasema kule nje, wao watasema same same. Kama kweli ako hivyo vile wanasema. Kama si hivyo, hivyo tutafuata kwa sababu hawa ndugu zake wamemjua kutoka utoto mpaka sasa. Niite Eric Mukabwa. Bye bye. Shalom.